Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, natumaini umzima wa afya kabisa. Leo tupo na kijana ambaye ni dereva malori ambaye safari zake nyingi anasafirisha mizigo nje ya nchi, na kwa sasa atakwenda kutueleza hali ikoje, kwa sababu mara mwisho alikuwa akipeleka mzigo nchini Kongo na ameweza kunusurika kifo baada ya kukumbana na watu ambao wanajiita M23, kikosi ambacho kinajiita M23, badala ya kuweza kutekwa yeye pamoja na wenzie. Hali ilikuweje na changamoto gani ambayo amepitia? Maana changamoto nyingi sana katika hii dunia zinakuwa zinatokea, mambo ni mengi, mambo ni mengi. Kubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili uweze kupata habari zetu moja kwa moja. Na ili uweze kuwa mwanafamilia wa Go Live TV ni lazima uweze kusubscribe. Ukisha subscribe tayari unakuwa umeweka undugu wewe pamoja na sisi Go Live TV. Tuende moja kwa moja katika mada yetu ambayo inamhusu huyu dereva malori ambaye mara mwisho alikuwa akipeleka mzigo katika nchi ya Kongo. Hali ikoje huko Kongo? Atakwenda kutueleza hapa. E bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Vipi hali inasemaje? Na kwanza nikupe pole kidogo kwa kitu ambacho kimekutokea. Pole sana ise. Vipi hali ikoje huko Kongo?
Hali kusema kweli Kongo hali ni mbaya sana. Yaani mbaya sana kwa maana amani imepotea kabisa na imetoweka nchini Kongo.
Na ilikuwaje wakati ulivyopita na kuja Tanzania? Uliwezaje kufika Tanzania hali ya kuwa serikali, nimepata kusikia hapa karibuni kwamba imetoa tamko kwamba inataka isaidie wananchi wote ambao wapo kule, hasa kwa madereva magari ambao wanasafirisha mizigo nje ya nchi. Vipi wewe umeweza kuondoka bila msaada wa serikali kuwepo? Vipi uliweza kujisaidia vipi na hali ilikuweje hadi ukafanikiwa kufika nchini Tanzania?
Kusema kweli na mimi namshukuru Mungu tu nimefika hapa nchini Tanzania kwa sababu hali hiyo njiani iliyotukia, iliyotukuta, mambo yaliyotokea njiani, mambo tuliofanyiwa njiani. Kusema kweli ukaanza kuyasimulia ni mengi sana na yanatisha.
Pole sana. Na vipi mlikuwa mpo wangapi madereva ambao mlikuwa mmekamatwa na M23?
Madereva wapo wengi, tuseme kama 13 hivi.
Na vipi katika kuondoka, ulikuwa umeondoka peke yako ama kuna wenzio ambao mlikuwa mmetanguzana mkafanikiwa kuondoka pamoja?
Wenzangu nilikuwepo nao ndio, kwa sababu wakati tuko pale tumekamatwa tulipanga hiyo mission ya kutoroka, tulikuwepo watu wanne, ila tuliofika huku tumefika watu wawili, wawili walifia njiani kwa bahati mbaya, wakati purukushani hapa na pale za kuwakimbia wale magaidi.
Aisee, pole sana. Ina maana wenzako pia umewacha kule wakiwa tayari wameshafariki.
Ndio.
Na vipi kuhusu kujua katika familia yako, kujua kitu kinachoendelea, vipi ukuweza kuwa na mawasiliano yoyote yale, pengine labda familia yako iweze kujua kitu ambacho kinaendelea juu yako?
Sikuweza kuwa na mawasiliano nao kabisa kwa sababu vitendea kazi vyote ambavyo tunatumia kwa kuwasiliana na ndugu zetu, kuwasiliana na mabosi, wote walivichukua wakaviteka wakavifungia sehemu moja, ambayo tukashindwa njia ya kupata mawasiliano kutoka huku tulipokuwa tumekamatwa mpaka Tanzania.
Na ilikuwaje? Kwa sababu hapo mwanzo ulinisimulia kwamba kidogo habari kwa ufupi kwamba katika gari zenu ambazo mlikuwa mmebeba hiyo mizigo, kwamba mizigo yote ilikuwa imepakuliwa, wamechukua M23. Vipi ilikuwaje na vipi kama endapo kama pengine labda bosi swala ameweza kuliongeleaje juu yako baada ya kwenda kufikishia hizi taarifa?
Kusema kweli bosi hakuniamini kabisa, kwa sababu aona kama mimi nimefanya udhulumati wa mali yake ambayo tumepakia, mimi nimeuza mali yake. Haitaka kunichukulia sheria kali mkononi, ila mambo alosikia yanayoendelea ndo kidogo akapata uaminifu kwamba ninachoongea ni kweli na mimi nimetoroka, mimi na mwenzangu nimetoroka kwenye kifo. Kidogo akanielewa, akafanya bwana sawa, nimekuelewa, lakini ngoja tutafuatilia sana, kwa maana sasa hivi yupo anafuatilia kama ni kweli ama si kweli.
Na vipi mliwezaje kupenya katika Geti la mpaka wa Kongo mliwezaje kupenya na kuja Tanzania? Kwa sababu inasemekana kwamba mipaka kwa sasa imefungwa, hakuna mwananchi yote kuja Tanzania. Vipi nyinyi mliwezaje kuweza kupita katika hilo geti?
Kusema ukweli hatukupitia getini kwa sababu tungeulizwa maswali mengi sana, tumetoka wapi, tunafanya nini na mbona mko hivyo. Sisi wakati tunapitisha njia zetu mara nyingi sana kuna njia za panya, sio kila dereva anapita njia moja, kuna njia nyingi sana za kupita. Kuna njia zingine ambazo tukipita kama tuna vitu vya magendo hivi, tutatafuta njia ya pembeni ambayo chocho zinazopita tunaweza tukaingia Kongo na tukatoka bila mtu yoyote kujua kama na huyu mtu kaingia ama ikatoka Kongo.
Na vipi kuhusu hali ya Kongo ikoje kwa wananchi wa Kongo? Vipi maisha yao wanaoishi Kongo kwa sasa, kwa sababu hali imekuwa ni mbaya zaidi na vita vimezidi kushamili vya hapa na pale. Vipi kuhusiana na wananchi wa Kongo kwa sasa, maendeleo yakoje?
Kusema kweli maendeleo ya Kongo sasa hivi ni mabaya sana. Yaani wa mtu hana huruma na mtu mwenzie. Kuzuriana, kufanyaje ni kwa kawaida tu yani. Yaani mpaka anashindwa kuelewa kwa nini amani imetoweka kwa nchini Kongo. Ila yote nahisi tu hizi ni vita za serikali. Serikali yao hii kubwa hii. Watu wataka kupindua uongozi, wengine wameuchoka uongozi, wengine wanatetea uongozi. Lazima changamoto na vita za hapa na pale kutokea nchini. Sasa kuchangia kama hivi tulivyokamatwa sisi, watu wanaweza wakatuua sisi, afu wale majangili wakasema bwana Kongo wameua madereva wenu wote. Hapo huoni kama ni vita wametangaza kutoka nchini Kongo na Tanzania, inakuwa haiko picha nzuri, na hapo vita ndio inapoanza katika baina ya nchi na nchi.
Na vipi kuhusiana na wananchi ambao wanaishi Kongo? Vipi kuhusiana na serikali yao? Kuna msaada wote ambao ulishawahi kuona pengine labda wakipewa wananchi wa Kongo, pengine labda msaada wa chakula ama maji ama mavazi ama malazi?
Chakula, mavazi, malazi yote unaosema hayo vimekuwa vitu adimu sana nchini Kongo, kwa sababu kila mmoja anavipigania hivyo vitu. Serikali imekaa pembeni kupigana na majangili, anasahau wananchi wake wanakufa kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya kiu. Unyama unaendelea nchini Kongo, lakini serikali imefumba macho kwa sababu wameshindwa kufanya kitu katika nchi yao na serikali yao. Mpaka inatokea sisi tunakamatwa, tunazuriwa wakati hatuna baya lolote, ni zaidi sisi ni madereva tu kwa magari, tunachukua gari hili tunapeleka huku, tunachukua mzigo huu tunapeleka huku. Hiyo ndo kazi yetu. Inashangaa mpaka tunaingizwa watu tunakaba nusu kufa nusu kuuliwa kwa sababu ya hiyo vita ya serikali.
Na vipi kuhusiana na jicho lako? Vipi jicho lako limedhurika kutokana na machafuko ya Kongo, ama ni baada ya kuwa huku, ama limedhurika muda mrefu liko hivyo? Vipi kuhusiana na jicho lako?
Jicho langu kusema kweli nilizulika nikiwa Kongo, wakati nashushwa pale nileta ubishubishi kidogo, wale magaidi walinipiga ngumi ambayo kusema kweli nilisikilizia hapa chini nikasema huu ndo mwisho wangu, huu ndo nakufa. Ndo chanzo jicho langu mpaka liko hivi mpaka sasa hivi.
Da, aisee, mimi nikupe tu pole, na Mwenyezi Mungu apate kukusaidia katika utafutaji wako. Unajua bwana, sisi wanaume kidogo tunapitia changamoto nyingi sana, japo kuna wanawake pia ambao wanapitia changamoto nyingi. Maana naamini katika madereva malori wanawake pia wanakuwepo. Vipi katika kundi lenu nyinyi kulikuwa hakuna hata mwanadada mmoja?
Kusema kweli wanadada alikuwepo na wanadada wanaofanyiwa unyama ni vigumu yani ni vigumu kuhadisia kwa sababu wanafanyiwa unyama ambao haupendezi kwa mwanadamu kumfanyia unyama vile mwenzio.
Basi ningependa tu nikushukuru kwa muda wako na kuweza kutupa mambo mengi ambayo yanaendelea nchini Kongo. Ningependa tu labda uwape ushauri wananchi ambao wanatamani kufika nchini Kongo ambao bado hawajafika. Pengine hasa kuna wengine pia wanakuwa hawajui kinachoendelea nchini Kongo, japo Taarifa mbalimbali za vita zilikuwa zikitokea, lakini kuna watu pia wanatamani wafike kinguvu hivyo hivyo. Ungependa kuwapa ushauri gani watu kama hawa?
Mimi ningependa kuwashauri kwa muda huu na kwa sasa hivi bora wangepunguza kwanza safari za kutoka huku Tanzania kwenda Kongo, kwa sababu mambo mengi njiani katikati hapa yanatokea, yaani kwamba yanatia hofu mpaka mtu kwa msema mtu nataka niende Kongo, sina nguvu hiyo wala moyo huu wala shauku hiyo ya kutoka hapa kwenda Kongo.
Basi mimi nipende tu kukushukuru kwa muda wako. Vile vile mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, ningependa nawe pia nikushukuru kwa muda wako kwa kutupa masikio yako na kuweza kusikiliza mpaka sasa. Nadhani tumeweza kumsikia dereva wa malori ambaye anasafirisha mizigo nchi mbalimbali, lakini mzigo wa mwisho aliokuwa akisafirisha katika nchi ya Kongo ameweza kukumbana na matatizo mazito. Ningependa tu tuweze kumwombea katika safari yake na pia tuweze kuombea wenzetu ambao kule wameweza kutoweka kulingana na utafutaji wa maisha hapa na pale. Ilikuwa sio kwamba wamependa, hapana, lakini ni jambo ambalo limetokea bahati mbaya. Hatuna budi kuwaombea na pia na kumwombea mwenzetu aweze kufanikiwa katika maisha yake na katika njia anazopita basi tuweze kumwombea asiweze kukumbana na changamoto kama hizi, kwa sababu changamoto kama hizi kidogo zinakuwa ni nzito kwa upande wake na zinaweza zikamfanya kidogo apunguze kasi ya utafutaji. Basi mpenzi wa Go Live TV, naamini tumesikilizana kwa vilivyo, na pia niweze kukumbusha tena usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau ku turn on notification ili uweze kupata habari zetu moja kwa moja. Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Kumbuka jambo moja kwamba mwisho wa habari hii basi amini kwamba ndio mwanzo wa habari nyingine. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wewe usiweze kukaa mbali na kifaa chako na usikose kufuatilia channel yetu Go Live TV, na ipo katika best quality.